Hello, ladies and gentlemen. It's Sarah again. This is WYP, and this session is called You 4 I 1. As you already know, our guest is going to pick up four questions from here, and I'm going to read. He's going to answer and explain. At the end, I'm going to ask him one question of my choice. That's why it's called You 4 I 1. But before everything, let's know who he is. Welcome.
Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa kwanza kuwasalimu nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na pia kukumbusha ya kwamba siku ya leo ni siku ambayo Mungu aliyoitengeneza, natakiwa kuifurahia pia na kuishangilia. Kwa majina naitwa Delphen Mukombo. Nimeokoka, nampenda Kristo na pia ninaishi katika state ya Kentucky, Lexington. Asante sana.
Wow. Tumesikia kijana mwenzetu ametoka katika state ya Kentucky. Is it Kentucky? Yeah, Kentucky.
Ndio, Kentucky.
So which means kijana kama uko state yoyote ile, it doesn't matter which country, state, anywhere, you are more than welcome. Call or comment below and we're gonna be in touch. So we're gonna start. We're gonna go ahead. So we're gonna pick four questions. I mean, you have 1 second to look at the question and I'm gonna read it. There.
Thank you.
Okay. So this question is said, what is something someone can do that instantly let you know they love you? Like what something can somebody do right away that shows you that they love you?
I think be there for me.
Oh.
Yes.
So if somebody's not there for you,
I don't think that's the sign of love.
Okay.
No? Yes. You know, the Bible says that Jesus came. So if he could stay in heaven, that means we couldn't even have salvation. So the sign of love is somebody being there. Even if you are doing something, just think about your family. Even if you are in the middle of doing something and your mom call, even if you don't have a way to be there, you will find a way.
You'll find a way. Okay.
Because what? You love the person.
Okay.
Even if you may be late, but you will find anyhow to be there.
Okay. I see a sign. So that's your sign that shows like somebody love you.
Yes. Yes. Presence.
Okay.
Even God gave us his presence.
That was a good example.
Yes.
Go ahead. Thank you. Sorry, I'm using this hand because I'm holding this with this hand. So live on island by yourself or in a mountain by yourself or in the desert city by yourself. Well,
I don't have a answer for that question because I don't like to be alone. Yes,
Is it that you scared, you fear?
I think I don't fear. I like to be with people.
You like to be with people.
Yes.
Okay, so you don't prefer anything.
I don't prefer anything alone.
You don't want to be in the mountain praying.
You know, that's praying. That I will be with God.
That's what the question said.
You see,
I mean, if you prefer summer, you can say maybe be in the mountain praying. Or
you're not going to be alone because the presence of God will be there. So you will be with God.
oh, okay, fair enough.
So I don't think I would like to be alone.
Okay.
If I don't have anybody, that means God have to be there.
Okay, fair enough.
So yes.
Yeah. So this question is said, are you the same person in real life as you are on social media? Why or why not?
Yeah, swali nzuri sana. So yeah, vile mimi niko ku mitandao ndivyo hivyo niko katika maisha yangu ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Unaona kweli ulimwengu wa leo umekuwa ulimwengu wa kutokumjua mtu vile alivyo. Lakini hiyo ni vigumu kwa sababu ukijua mahali ambapo unaelekea itakubidi uwe vile ambavyo unatakiwa kuwa. So mtu ambaye anasema maisha yangu ya social media ni haya na mimi maisha yangu ya kawaida ni haya, haujui ambapo unapoelekea. Kwa maana mwisho itakubidi tu ishi maisha ambayo yanatakiwa wewe.
Yenye real life.
Yes. So ndio maana mimi mara nyingi nachukua maisha yangu kama vile ambavyo yako katika social media.
So wewe uko ile type ya kusema you pretend, because there's some people pretending, they may be in the house, they find like a little space that look like a hotel or somewhere, wanashika photo, they post I'm in the hotel, which they're not even in the hotel. Wala ana pretend I'm eating, which they're not even eating. And some of them are like, they black, sorry to say this, they're like, the skin tone is like black, but they turn themselves into white. They're using too much filters. So you know that type of person.
Yes.
Or what can you say about those type of people?
So I'm gonna say about myself first. So I am a Christian, and when you go to before I born again, right? I used to be a dancer, dancing, doing music stuff. I didn't even hide anything.
You're a good dancer.
I used to, yeah, I tried. So I used to put my thing in social media so people can see. So and when Jesus encountered me and came in my life and I decided to receive him or the salvation, so I never had anything. That's why I may preach in social media. I may do whatever. I may write anything about Jesus Christ because that's my life right now. So I don't pretend.
So the way you are preaching in real life is the way you're preaching in social media. There is no any type.
Yeah.
Okay, that's fair enough.
Yes.
Well, but what do you have to say about those people who use filters?
I think
Because you may see somebody, you may be seeing somebody on social media, you see them, maybe they are skinny, or maybe they are thick, or maybe they are light, or maybe they are dark. And then, we all meet at parties these days, or we meet somewhere, where people gather. And then you meet the person, you can't even remember who the person is until they come to you and be like, "Hi, Delphen, it's me." They introduce themselves and you be like, "Ah, kumbe is that you? Kumbe ndo mwenyewe ulikuwa uko light. Why?" Unakuwa confused because they look different. What can you say about like that or any comments?
Unaona kikubwa ambacho nishagundua kuhusiana na kitu kama hicho ni ile ambayo wanadamu tunakuwa hatujiamini na kile ambacho tuko nacho.
That's Wow.
Unaona maandiko yanasema ya kwamba Mungu alituumba kwa sura na mfano wake.
Wake.
So ukijua ya kwamba uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, inabidi upatie kwanza thamani kile ambacho uko nacho. Na mfano na sura yake ni vitu viwili tofauti, umbile na pia tabia. So hauwezi ukasema uchukue maisha ambayo huna nayo ndio utake kujipatia. Hiyo unakuwa umeenda kinyume na vile ambapo sura na mfano wa Mungu unatamani sisi tuenende. Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alikuwa vile ambavyo hata alipokosa mahali ya kulala alikuwa anasema mwana wa Adamu alikuja ana mahali pa kuishi na kukaa. Alikuwa anasema hakuweza kupretend maisha yake. So na Yesu Kristo alikuja ili sisi tuweze kuangalia vile ambavyo Mungu anatembea. So ndio maana yeyote ambaye anaweza kuwa unanisikiliza mahali ulipo, maisha ya kusema uweze kujipa maisha ambayo sio ambayo uko nayo, inaonyesha tosha ya kwamba hujui Mungu ambaye unayemwabudu. Kwa maana ukimjua ambaye Mungu unayemwabudu, utajua ya kwamba maisha ambayo niko nayo siku ya leo sio ambayo natakiwa kuwa nayo kesho. So haya ambayo niko nayo ni ya muda tu. Kwa maana hata Kristo alidharauliwa akatukanwa kwa sababu anajua kesho ataenda kupata ushindi mkubwa. So haijalishi uko katika maisha ya chini, maisha ambayo watu unadhani kama watakudharau, usijali, kazana na Mungu peke yake na yote yatakwisha.
Okay. So for those who change themselves, it's like they're mocking God, right?
Yani kama unadharau ama unakataa kile ambacho Mungu alikupatia. Yeah. Au ambayo tunaona siku ya leo, unasikia kijana anasema nataka kuwa mwanamke, ni mwanaume anasema nataka kuwa mwanamke.
Yaani unaenda kinyume na kile ambacho Mungu alikuumba.
Mungu alikuumba.
So yeah.
Ah, yeah. Vijana tuache enda kurenti magari za kurenti, tunasema ni za kwetu. Let's stop that. To appreciate na vitu vyetu tuko navyo. So many youth do that. Go ahead.
Naweza nikaongeza kitu.
Yes, go ahead.
Kuna story moja niliwahi kusikia unasema ya kwamba your current level is somebody's prayer point. Yaani kitu ambacho uko nacho sasa hivi ni maombi ya mtu mwingine.
Ni maombi ya mtu mwingine. Wow.
Kuna kijana mmoja, ni story, alikuwa ameshashindwa na maisha, ana la kufanya lolote. Alikuwa na watoto na alikuwa na nguo za kuvaa, viatu vyake vilikuwa vimetoboka. Akasema ninaenda kujiua kwa sababu maisha ambayo nayoyaishi sio lolote. Akaambia familia yake, mimi ninaona kama maisha yamenishinda na naenda kujiua. Alipokuwa katika msitu anaenda kujiua, akutana na mtu mmoja akiwa yuko uchi. Akamwambia, alikuwa anamwangalia, akasema kwa nini unaniangalia? Akasema ninajua ya kwamba unaenda kujiua, angalia mimi niko uchi, basi kwa sababu wewe ukijiua hakuna ambaye atajali tena kuhusiana na maumbile yako. Sasa nisaidie basi hizo nguo na hivyo viatu ambavyo umevivaa ili mimi niweze kwenda mjini kutafuta maisha.
Ile manguo. Wow.
So hicho kitu ambacho uko nacho, shukuru na hicho kidogo, kwa maana kuna wengine ambao wanalilia wapate hata hicho ambacho uko nacho.
That's right. Wow. Wow. Go ahead.
Badilisha tu question.
You just want me to change it? Okay, you use your chance. You only get one chance to change a question.
Alright.
Okay. This question said, isn't Christian and ask them to church? What? Isn't Christian and ask them to church?
Can you explain the question?
So he said, isn't Christian and, okay, this doesn't make sense because I don't understand it too.
Yaani kivyangu sinaelewa, maanake sio Mkristo lakini unamuomba aende kukanisa.
I don't know. It said, isn't Christian and ask them to church.
Is not that?
I don't know.
Okay, just change the question then.
Change the question.
Yes.
Oh, that one. It's kind of confusing. But you know, now I just skipped the question and now I can't understand it. I think it means like sio Mkristo lakini umuulize kwenda kanisani. But yeah, it doesn't make sense though.
That's what I was saying.
So this question said, why do you think the crowd celebrated Jesus' arrival in Jerusalem then called? So why do you think the crowd celebrated Jesus' arrival in Jerusalem?
I think when you try to read the Bible, I believe it is in John chapter 12. But when you go back to the Old Testament, I think it's the book of Zechariah chapter 9 verses 9, where Zechariah prophesied about the arrival of Jesus Christ in Jerusalem. So I think when you go deep in history, you will find out that these people didn't even know the Messiah. But I think on my own thinking is like it was just when the word of God was fulfilled. Because they didn't understand Jesus as God yet or as the Messiah, but because God is ile ahadi ya Mungu ama ile ambayo Mungu alikuwa aliyasema, alikuwa anataka to be fulfilled. So ndio maana nadhani waliweza kumshangilia alipoingia Yerusalemu.
That's good. Fair enough.
Sijui kama utaweza ka
I don't have no comment because me, I just think that kila kitu kenye Mungu alifanya hapa duniani alikuwa na shabaha. Na shabaha yake tu, lengo yake ilikuwa afike kumsalaba. Ndio ilikuwa lengo yake. So mimi na think kila kitu ambacho Yesu alifanya, hiyo miracle zote, hiyo yote, aliingia Yerusalemu, wakamshangilia, mwisho ya siku wakamwambia sulubiwa. I think na kuingia Yerusalemu ilikuwa ndo, yani ndo ilikuwa sasa mwanzo ya kusema anatafikia wapi? Kumsalaba. So me I think kila kitu Yesu alikuwa anafanya kilikuwa iko na purpose na kilikuwa iko na maana na ilikuwa tu shabaha, lengo afanye nini? Afikie kumsalaba ili tuweze kukombolewa. So I have my last question. It's going to be easy and simple.
Yes. Yes.
So you're students.
Yes.
So if you can tell us, what are you studying for and why did you choose to study that and what make you focus in school? And at the end, you're going to finish. What can you tell the person who have the opportunity to go to school but choose not to go?
Okay. So I think it's known, inajulikana kwa Waafrika mara nyingi kuwa ni watu sisi hatupendagi masomo.
Go ahead.
Yeah, so ukiangalia watu wanajua tu Waafrika kazi yao ni kupenda pesa. Unaona? Lakini masomo ni ya lazima.
Ni ya muhimu, of course.
Masomo ni ya lazima.
Yes.
Kivyangu mimi naona kama masomo sio tu uende kwa masomo kwa sababu ya uhitaji pesa, lakini masomo yanatusaidia tena pia kupata maarifa zaidi.
Yes.
Ndio maana mtu masomo tu sio kuwa katika ile nyumba ya masomo.
Ile nyumba.
Masomo ni ile kutaka kujua zaidi. Unaweza kuwa nyumbani na uko shuleni. Ndio maana leo hata wengine wanaenda shuleni, wako YouTube, wanasoma kuhusiana na kurecord.
No, they even put homeschool.
Yeah. So masomo ni kuhitaji zaidi, kujua zaidi. So na mimi ni mtu ambaye ninajua ya kwamba ninaenda mbali na Mungu, ninaenda mbali kimaisha na maono makubwa. So ninahitaji kujua zaidi.
Okay.
Yeah.
So what are you studying for?
I'm studying on, my major is religion and spirituality, but I'm studying on counseling and pastoral care.
So do you have any reason or uko na sababu yenye ilikutuma mpaka usomee hivi? Unajua uliona bu doctor, uliona bu nursing, polisi, firefighter, scientist, hivi vyote uliviona but uka choose that major that you just said right now. Uko na reason wala sababu yenye ilikusukuma kwa hiyo?
Yesu Kristo alipokuja duniani, maandiko yanasema ya kwamba japokuwa alitembea, alizunguka, lakini kuna neno ambalo kubwa lilisemeka ya kwamba alikuja kuwakomboa. So alikuja kwa kusudi fulani. So mtu ama mwanadamu ni vizuri sana tujue kusudi ambalo Mungu alituumbia hapa duniani. So kwa sababu ukijua kusudi ambalo Mungu alikuumbia hapa duniani na kupatia focus. So na ndio maana nilisema mwanzo ya kwamba hatuendi kwa masomo kwa sababu ya pesa. Unaona, unaenda kwa masomo kwa sababu ushajua kwanza ni kitu gani ambacho Mungu alitia ndani yako na ni maarifa gani ambayo unayohitaji ya ziada kuhusiana na kitu ambacho Mungu alitia ndani yako. So ndio maana nimeamua kuchukua hiyo nafasi ya kusomea hivyo ambavyo nasomea, kwa sababu najua kusudi ambalo Mungu aliniumbia na kile ambacho nahitaji kufanya katika maisha.
Okay. Tumalizie kwa mwisho, unaweza kumwambia kijana mwenye kunaangalia ni kijana mwenye iko na opportunity ya kwenda kwa masomo, amepata ma scholarship, aize iko na akili, akaliki mdogo, lakini ana choose not to go to school. Unaweza kumwambia yule kijana nini?
Nitaweza nikasema ya kwamba unajua nafasi haipei kwa bahati nasibu. Nafasi inaipewa kwa sababu unaistahili na Mungu ashakujaza uwezo wa wewe kutimiza hicho kitu. So kama uko kijana mahali pote ulipo na ulipewa nafasi ya kwenda shuleni, kama una muda uende shuleni, kwa sababu hiyo sana sana kama ni Mwafrika tulitoka mbali.
Na mahali hapo ambapo tupo ni mahali ambapo pana ubaguzi mkubwa sana. Sasa wewe kupata hii nafasi ya kwenda shuleni sio kitu ambacho ni cha bahati, lakini kitu ambacho Mungu peke yake aliona kama unastahili. Na hiyo nafasi unatakiwa kuitumia katika umakini sana.
Amen. Unasikia kijana mwenzangu, you need to go to school. Kama kuna opportunity, please use it. This is WYP. This session is called U4I1. Please put your comment down. You have anything else?
I have something to say.
Go ahead.
Yeah, kuna kidogo ushauri nilikuwa nataka kutoa katika vijana wenzangu. Na ushauri ambao nilikuwa nataka kumalizia nao ni ushauri kupitia watu wawili. Watu wa kwanza ni yule mtu ambaye hajamjua Kristo. Mtu ambaye uko kijana lakini bado hujamjua Kristo. Ningependa tu nikukumbushe ya kwamba wokovu uko kwa ajili yako.
Amen.
Na Mungu bado anakuhitaji.
Hallelujah.
Na ukumbuke ya kwamba Mungu hahitaji uende motoni, ama Mungu hahitaji mtu yoyote aende motoni. Ndio maana alitoa mwanae wa pekee kwa ajili yako na mimi. So kijana, kukumbusha ya kwamba mkumbuke muumba wako. Mrudilie Bwana. Ushauri wa pili ni ushauri kwa wale ambao wamemjua Kristo na wameokoka. Inawezekana uko katika Kristo kwa sababu unaenda kanisani, kwa sababu uliwahi kusema sala ya toba, lakini bado maisha yako unaishi maisha ya dhambi, maisha ya wale wasiomjua Kristo. Ningependa kukuomba mwaka huu ambao unayokuja, jitahidi sana kubadilisha maisha yako. Jitahidi sana kumwomba Kristo na Roho wake Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu akusaidie kuacha maisha ya dhambi.
Amen.
Na pia la mwisho, mwambie Mungu ajifunue kwako tena. Bwana kuwabariki sana. Amen.
Shauri tosha hiyo. Jehanamu haikuumbwa kwa ajili yako, iliumbwa kwa ajili ya shetani na wamalaika wake wote. This is WYP. This session is called U4I1. Please feel free to comment. Also, you are more than welcome. Just comment there and we'll be in touch. Bye.